Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkoa huu wa Simiyu. Ni siku ya kwanza ya ziara yake ambapo atakuwa katika mkoa huu kwa siku tatu. Akiwa njiani kuja katika makao makuu ya mkoa wa Simiyu, Dr. Nchimbi ameweza kusimama na kuzungumza na wananchi katika mji wa Dutwa ulioko katika jimbo la Bariadi, na hapa akaweza kukutana na kilio cha wananchi wa jimbo hilo kutoka kwa mbunge wa jimbo hilo Andrew Kundo juu ya changamoto kubwa ya wanyama hasa tembo kuvamia maeneo yao.
Ihusi, ukaenda Nkololo, ukaenda Mwamatondo, changamoto kubwa ni tembo. Lakini tunashukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeshaanza kuchukua hatua ambazo ni hatua mbalimbali za muda mfupi na kuna za kati, lakini tukiwa tunasubiri utatuzi wa kudumu wa changamoto hizi. Tunaamini kabisa, imani yetu ni kubwa kabisa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tayari tumeshaanza kuona magari ambayo yameshaanza kuletwa, lakini tumeahidiwa kuna vituo ambavyo vitakuwa vinajengwa kwa ajili ya kusogeza maskari ambao watakuwa wanasaidiana na wananchi kuhakikisha kwamba wanapunguza kero hii ya tembo.
Akitoa majibu juu ya changamoto hiyo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akatoa maagizo kwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuhakikisha kero hiyo inatatuliwa ili wananchi waweze kuishi katika maeneo yao kwa amani.
Nilitoa maelekezo ya serikali kuchukua hatua, na hapa nasisitiza kwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Wananchi wanakuwa salama. Ni wajibu wa serikali kusimamia usalama wa raia na mali zao, na eneo hili msimamizi wake ni Wizara ya Maliasili na Utalii, Waziri wa Maliasili Daktari Pindi Chana. Tunampa maelekezo ya kulisimamia na kulifuatilia jambo hili. Chama cha Mapinduzi, kama kuna kitu tuna faraja nacho sana ni kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan kama rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Muda wote anahangaika wananchi wapate elimu bora, wananchi wapate afya bora, wananchi wapate bei nzuri za mazao, wananchi wapate pembejeo za kilimo. Yeye anaguswa na wananchi wa kawaida. Kuna watu wengine ukimpa madaraka yeye anaguswa na wafanyabiashara wakubwa tu. Hajali wananchi wa kawaida wanaishije. Kwa hiyo habari ya zahanati, habari ya shule, habari ya vituo vya afya kwake sio vitu vya maana, lakini kwa rais wetu haya ndiyo mambo yanayomnyima usingizi, na tunapata faraja kuwa na rais wa namna hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.